Washukiwa wawili wa ujambazi wameuawa na umati uliojawa na ghadhabu katika eneo hilo. Washukiwa hao walikuwa wamejihami kwa bunduki wakati waliposhambuliwa na watu waliokuwa katika eneo la tukio. Kupata kujua mengi, basi tunaungana na mwanahabari wetu huyo Martin Kosgei atupashe zaidi.
Naam, asante sana Mwanahamisi. Tunakuja moja kwa moja kutoka katikati wa mji wa Kericho ambapo majambazi wawili waliweza kuvamia duka hili la Kericho Motor Auto Spares hapa mjini Kericho, na hivyo basi waliweza kuingia pale tu kama wateja ambao wananunua tu bidhaa pale, na hivyo basi walikuwa wamejihami kwa zile bunduki za kujitengenezea, tunasema kwamba zinafahamika kama homemade guns, pistols, ambapo waliweza kuingia pale wakadai kwamba wakaanza kuamrisha mwenye duka kwamba awapatie pesa ambao walikuwa wamezikusanya, na hivyo basi waliweza kukimbizwa na umma ambapo waliweza kuvamiwa, na hivyo basi wakachapwa, wakapewa kichapo cha umma ambapo mmoja wao aliweza kufariki papo hapo. Ikumbuke ilikuwa tu wezi wawili ambapo walikuwa wameabiri gari aina ya Corolla 110 KAP ambapo ilikuwa inaendeshwa na mzee mmoja anayefahamika kama Joel Nyongesa ambaye sasa anazuiliwa na maafisa wa polisi. Hii ni tukio la kwanza kutokea katika mji wa Kericho hivi majuzi kwamba ni watu tu hivi majuzi waliweza kukamatwa na pesa zile bandia, na hiyo jana jioni ni kwamba hii ni tukio la kwanza watu hao kukamatwa na bunduki, kumaanisha kwamba hapa mjini Kericho huenda kuna baadhi ya majambazi bado ambao wanatembea na hizo bunduki za kujitengenezea, na hivyo basi wakitaka kuwapatia shughuli maafisa wa polisi kuanza kuwatafuta. Kibero hicho iliweza kuwalazimu wananchi ambao walikuwa wamejaa ghadhabu kuwavamia wezi hawa na kuwaua papo hapo. Hii ni ripoti ambayo tuliweza kupatiwa naye kamanda wa polisi James Mugera, ambapo alisema kwamba bado uchunguzi unaendelea ili kubaini ni watu hawa walitoka eneo gani, kwa vile kwa sasa ni kwamba waliweza kumkamata mwendeshaji gari ambao alikuwa na abiria watu hao ambao walikuwa wamepanga kuiba kwenye duka hili na kuweza kuabiri gari hii na kutoroka. Na hivyo basi dereva aliweza kukamatwa na sasa anazuiliwa na maafisa wa polisi hapa mjini Kericho. Mwanahamisi, ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia hii leo ili kujuza watazamaji wetu ni yapi yalijiri kutoka maeneo ya Kericho.